Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari, bila shaka uko vizuri. Tuendelee kupeana update mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, mtangazaji wa EFM na TVE ambaye zamani alikuwa akifanya kazi Wasafi Media, Mtiga Abdalla amedai kuwa star wa muziki Diamond Platnumz amemfungia milango ya riziki kutokana na kauli alizozitoa mwaka 2020 ili kumkuza Jamal April. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, nimeona ameandika hivi, anaitwa Mtiga Abdalla, ameandika happy birthday boss Diamond Platnumz. Sheikh Mansur, naomba nitumie siku ya kuzaliwa kukuambia kuwa maneno uliyowahi kuyasema mwaka 2020 yamekuwa yakinirudisha sana nyuma na kunifungia milango. Kila mlango niliyojaribu kufungua ila shindikana. Taswira ulionijengea imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yangu ya utangazaji, ukizingatia bado ni kijana na nyuma yangu kuna watu wengi wananitegemea. Binafsi ninaelewa kwa nini ulifanya vile, na ndiyo maana sikujitokeza kujibu wala kujitetea pale online medias waliponitafuta. Ninajua kuwa nilitumika kama daraja ili mwenzangu apate nafasi, lakini ukweli ni kuwa wewe ni msanii mkubwa na unafuatiliwa na watu wengi sana, so neno lako bila ya kutarajia linaweza kumwathiri mwingine. Uliongea maneno ya uongo ili tu watu wampokee Jamal. Najua ulifanya makusudi cause nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea, lakini watu wa nje hawajui hilo, wanaamini maneno yako na yametumika sana kunizibia njia yangu ya riziki. Kwa hiyo ni kama amemlalamikia hivi Diamond Platnumz kwamba amemfungia riziki, ukilinganisha kwamba huyu Abdalla Mtiga alikuwa mtangazaji wa Diamond Platnumz, baadaye Diamond alimwachisha kazi na kumwingiza Jamal kwenye masuala ya simulizi. Hawa jamaa wako vizuri sana kwenye kusimulia story hizi, storybook ile, kama unakumbuka, mtu wa kwanza ambaye alianza kufanya masimulizi pale Wasafi alikuwa ni huyu Jamal, alikuwa ni huyu Mtiga Abdalla. Baadaye akatimuliwa na akaja Jamal April. Kwa hiyo ameibua hilo ambalo wengi walikuwa hawajui kuhusiana na Mtiga. Nataka nikusomee baadhi ya comment usikie wadau wanasemaje juu ya hiki ambacho amekisema Mtiga Abdalla. Mchaga OG ambaye ni mtangazaji wa Wasafi akaja akajibu hapa: hakuna mwanadamu anaweza kumzibia mwanadamu mwenzie milango ya riziki, ni Mungu pekee, bali nidhamu, juhudi, uvumilivu, kuepuka makundi, heshima na kutovimba kichwa ndio vitu ambavyo tunapaswa kuzingatia kama vijana, hususan pale tunapoanza kupata nafasi ya kuonekana na kujulikana. Kwa hiyo Mchaga akaja kama amemjibu hivyo hapo. Huyu hapa anasema siamini sana kama binadamu anaweza kuzuia riziki yako, cause unajua unamkosea sana Mungu. Hata huyo Diamond kuna watu walimkataa, lakini wakati wake ulipofika Mungu akampa anachostahili. Alafu unalalamika nini wakati tayari upo EFM au hawakulipi? Anasema kalikuwa kanajiona sana haka kajamaa. Anasema si tulikubaliana mtoa riziki ni Mungu tu, Diamond anahusikaje? Anasema tangu ulivyoacha storybook Wasafi mpaka leo sijafuatilia storybook tena, hakuna anayekuweza Mtiga, unajua bwana, hizo zingine ni changamoto tu za dunia, pambana kaka. Anasema acha ujinga dogo, Diamond sio Mungu. Anasema hata mimi nilikuwa nafuatilia the storybook, you're the best always, uwezo wako mkubwa sana bro, keep it up, don't lose hope bro. Anasema chezea Simba wewe. Anasema amepigwa lock moja. Anasema amtafute P Diddy kwenye msaada zaidi. Anasema ulikuwa mkubwa na kazi yako ilikuwa inasikika kwa sababu ulikuwa ni mtu mkubwa na media kubwa, ukaondoka ukijua utaondoka na mashabiki na uhakika pale Wasafi, hata aondoke Diamond mwenyewe anasema hata aondoke Diamond mwenye kuanzisha lebo nyingine, na uhakika hii Wasafi itawekwa, Harmorapa atakuwa mkubwa tu. Anasema huna anasema ndio tatizo la wabongo au mtu mweusi, sijui kwa nini IQ zetu ni finyu. Kwa mwanaume unaingia mtandaoni unaposti ujinga huu humjui muumba wako hasa. Sasa hii inasaidia nini zaidi ya kuongeza umbea tu kwa wadaku? Badala umtegemee Mungu wako, umtegemee eti mwanadamu tena unalia kabisa. Pambana Na achana na ujinga wa kila mtu Mondi Mondi Mondi. Harmonize angeendelea kuwasujudia akina Salama na Master J angefika hapo alipo. Sasa mimi sipendi watu wanaolalamika lalamika alafu unakuta ni mtoto wa kiume. Dah, Abdalla Mtiga afanya kazi, acha vimaneno maneno aisee, Diamond sio Mungu. Anasema mwalimu wa mathe, ona huyu alipo ni wapi bro? Maybe ulishindwa kujua Mondi ni mkubwa kuliko kipaji chako. Omba msamaha, huwa anasamehe has madogo kama nyie msiojua mbele ni mbali na kuna kizazi. Anasema mwisho nilikuwa na ngoma na Mwijaku kwa sababu naamini Diamond sio mtu mzuri. Vijana wanaotafuta riziki, angalia vijana waliotoka kufanya kazi wake wamepotea wakati walipokuwa wanajulikana, kwa sasa wamepotea. Anasema mbaya ni huyo Jamal ndiye alikuwa anamjaza Mondi maneno. Anasema nenda Crown Media, andaa simulizi za kitofauti na makala back to the back bila kuchoka, maana sasa hivi the storybook wameishiwa. Usome mchezo, omba nafasi Crown, hakuna anayeweza kumzibia riziki binadamu mwenzie. Mungu atakufungulia upande wa pili, piga kazi. Anasema hana akili timamu na ni mpumbavu. Diamond sio Mungu, Diamond ni mtu kama watu wengine. Diamond hawezi zuia riziki ya mwingine kivyo vyote vile, lakini inaonekana kijana sio mbunifu na hawezi kujiongeza kamwe. Hivi ni muda gani mpaka sasa umepita tangu atoke Wasafi pale? Ina maana siku zote hizo kashindwa kujiendesha mwenyewe kivyovyote vile. Haya, kama Diamond kafunga mapazia yake, vipi kule kwa Majizo tulipokuwa tukimsikia? Napo alifungua, asiwa anaenda tena. Haya, sasa sisi inatuhusu nini? Si amfuate mwenyewe Simba? Jamaa amecomment hivyo, anasema una kazi unalalamika. Anasema sasa unatuambia ili tufanyeje? Acha kutia huruma, mtoto wa kiume fanya kazi. Huyo unayemwita Mansur amekuwa Mungu. Ukifunga milango pitia hata dirishani. Anasema kwani EFM halipwi au analalamika nini sasa wakati ana kazi na alipata kipindi kile kile katoka Wasafi? Au anataka mchongo wa Wasafi Festival? Amejifungia mwenyewe akwende zake, tafuta kazi, acha lawama. Anasema tatizo uliona media ni ya baba yako, kafie mbali, usiyemjua huyu jamaa utamwonea huruma. Anasema Diamond Platnumz ana kufungiaje njia, kwani yeye Mungu? Au vijana tuache kuwa waoga wa maisha na tukiamini kuna mtu anaweza kukufungia maisha. Wewe mbona una kipaji sana kaka, shida nini? Mdau amecomment hapa. Anasema unaweza kuonekana bora sehemu, kumbe kuna mtu ana mchango wake. Anasema huyu naye apumzike bwana, umefungiwa wapi uende na tabia zako ndio zinakuzuia kukaa sehemu moja. Jitafakari kabla ya kulaumu mtu. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho amekiandika Abdalla Mtiga. Umesikia pia wadau maoni yao hapo. Wasio comment kwa upande wako pia tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.